Haambiwi ndugu ndoto, andika hapo, haambiwi ndugu ndoto. Namba moja, hawezi kuamini. Hivi Daktari Samia Suluhu, rais na amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Tanzania, miaka 10 iliyopita angewaambia ndugu zake mimi ni rais, kuna mtu angemwelewa, eh? Mkuu wa majeshi CDF angerudi miaka 20 nyuma akawaambia ndugu zake mimi nitakuja kuwa mkuu wa majeshi ya Tanzania, kuna mtu angemwelewa? IGP wa polisi huyu angerudi nyuma miaka 30, maana miaka 30 ni nyuma zaidi, akawaambia aliokuwa nao, mimi nitakuja kuwa IGP siku moja, kuna mtu angewaamini? Mi mwenyewe hapa tu nilipo, kuna watu hawaelewi, hawaelewi. Yaani unajua kuna watu hawaelewi imekuwaje, nini kimetokea, kwa sababu ndoto haiaminiki na mtu anayekujua. Ndiyo maana hata kazi kibarua hatupewi na watu wanaotujua. Mimi nimeferi kuanzia darasa la saba, form 4, form 6, na unaona kabisa huyu alikuwa mbumbumbu, lakini mi ni fundi kaka, najua kujenga. Niambie ukweli kutoka moyoni mwako, utanipa nyumba yako ya kuishi? Huwezi kutoa kazi. Naongea uongo, watu wa Mungu? Utampa mtu akuharibie nyumba yako? Hapa namaanisha nini sasa? Hii mifano yangu natafuta nini hapa? Ninachokitafuta braza, watu wanaokujua kaa nao mbali kwenye maendeleo. Ah, bwana, hapana bwana. Anakuja mtu anakwambia mimi najua kujenga, najua kila kitu, unampa kazi. Unayemfahamu humpi, mazoea. Mm-mm. Huyu mm-mm. Hapana, sijawahi kuona akijenga nyumba hata 10. Nataka huyu anayekuja mpya ambaye humjui, kumbe ndo katoka, alikuwa tu saidia fundi. Unamkabidhi nyumba yako saidia fundi, lakini wewe hujui kama ni saidia fundi kwa sababu humjui. Nenda mbali, utafutaji wako wa riski wafanyaje? Nenda mbali, usitafute riski sehemu ambao watu wanakujua. Wao ndo watakuwa miongoni mwa watu wa kuzuia riski zako zisitimie.